Kuna kitu kiko kwenye tumbo la huyu binti na kingine ni la kuondoka. Wewe niangalie mimi. Inua mikono yako. Niangalie mimi huko. Geuka huko. Inua mikono yako. Funga macho yako. Shetani kuna kitu ameweka kwenye maisha yako na hataki kabisa kusikia wewe siku moja unapata kicheko. Lakini mimi nimewekwa hapa na Bwana kwa sababu ya kutangaza kicheko kwako. Mhubiri aliyehubiri akasema huyo mateso hatainuka tena mara ya pili. Hatainuka tena mara. Yaani ukifunguliwa ibada hii ndio umefunguliwa. Yaani sasa haiwezekani wewe ukatoka na hivi vitu ukarudi navyo nyumbani. Huu sio utaratibu wetu. Hivyo vitu vinatakiwa vikuachilie wewe, ukienda nyumbani leo uwe mtu mpya. Na wenyewe wanajua leo ndio siku yao ya kutoka. Wanaanza kuondoka kuanzia kwenye mikono yako. Moja, wanaondoka. Mbili, naona Wanaanza kuondoka sasa. Mwanangu anaanza kuondoka. Leo utarudi nyumbani ukiwa mtu mpya kabisa. Utawaza vitu vipya, utawaza vitu vikubwa na utavitekeleza. Mbili, tatu, kwenye mikono. Naongelea mikono ya huyu binti jamani. Mikono hii. Shetani anapotaka kufunga baraka za mtu anaanza na mikono ya mtu, kwa sababu Biblia inasema Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Sasa shetani ili akufunge baraka zako anaanza na mikono yako ili usibarikiwe. Baraka za mtu haziko kwenye kichwa cha mtu, kwenye macho ya mtu, kwenye miguu ya mtu. Baraka za mtu ziko kwenye mikono. Ndio maana Mungu anasema nami nitabariki kazi za mikono. Kwa hiyo shetani anachofanya anazuia kazi zisije kwenye mikono yako. Shetani anachofanya anazuia mafanikio yasije kwenye mikono yako. Lakini leo ninatamka kama mtumwa wa Bwana ambaye Bwana amenipaka mafuta. Kanyaga mguu wako kulia kwenye mguu wangu hapa. Kanyaga vizuri. Usiogope mguu. Yaani huo mguu ukishakuwa na neema ya Mungu hata unikanyage vipi wakati mwingine sisikii maumivu mimi. Kwa sababu haui tena wa kwangu, unakuwa wa Bwana. Unapokuja kwa ajili ya kumfungua mtu mwingine, mguu huu unageuka unakuwa ni mguu wa Bwana, sio wangu tena. Na sasa kila tego ulilotegewa kwa kufunga mafundo matatu, tego hilo ninalitegua kwa mara ya kwanza, tego hilo ninalitegua kwa mara ya pili, mara ya tatu na ya mwisho unaachiliwa. Bye bye. Ndio kazi tuliyotumwa sisi, kutegua mitego ya shetani. Pokea neema mpya ndani yako na kibali kipya. Hema mwanangu. Vipi tena? Mmeshachoka? Mmekuwa wajanja, mmekaa mmetulia tu hapo. Mnakimbia mnaenda wapi? Wapi mnaenda? Wapi mnaenda? Mwache mwana kwani. Wala hana hata nguvu yoyote, ameshachoka. Ashajichokea mwenyewe. Yaani sasa mtu ashajichokea alafu anamwambia, mnajifanya mmetulia. Huyu baba hatuoni kabisa leo tutatulia. Vipi? Tumeona? Tumeona? Nisalimieni basi. Mnisalimie. Mimi si rafiki yenu. Mimi si rafiki yenu. Wewe. Haya, ondoa basi vitu vyako uende. Ondoa. Utaki kuviondoa? Niviondoe kwa lazima. Niviondoe kwa lazima. Nasema niviondoe kwa lazima. Moja. Malaika mliozama na msiozama, ondoeni vitu alivyopewa binti kwenye tumbo lake. Ondoa. Kamata haraka. Kamata haraka kwenye kitovu chake. Haya, ng'oa. Moja, mbili, tatu, nne. Wewe ni mjanja. Huu mlango anaingiaga tu na matatizo, lakini uruhusi kurudi naye nyumbani, sawa? Sawa? Haya. Haya, pandisha mashetani yako nione. Pandisha. Ya. Nne. Malaika shughulika haraka. Tano. Sita. Haya, mtapikeni haraka. Mumtapike arudi hapa. Mumtapike. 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 Sita. Saba. Bye bye. Simama mwanangu juu. Simama juu. Simama mwanangu. Simama juu. Juu kabisa. Haya, pigie Yesu makofi kwa mikono yako mwenyewe. Huyo pigie Yesu makofi kwa mikono yako. Kwa nguvu. Shangilia Bwana kwa nguvu. Unasikiaje? Unanipenda?
Au bado unanichukia? Unanipenda? Haya. Tununulia juisi kama unanipenda. Haleluya. Amen. Bwana atutendee. Amen.